Aya, swala la 75 nasema kwamba a splash is heard. Microphone nawaka, yes sir. A splash is heard kwa sekunde 4.24 baada ya kuwa jiwe limedondoshwa when dropped into a well of hii hapa deep, find the velocity of sound in air. Wamedondosha jiwe kisimani hapa. Kuti. Tuendelee na maswali ya sound wave. By the way, kama hauna kitabu changu cha wave hakikisha umekipata, ni shilingi 20,000 tu. It's goddamn inaitwa Playbook eh? Kitabu na video yake. Okay, so let's go. Hapa unadondosha jiwe, likidondoka jiwe, hii kisima kina urefu wa ngapi? Wa 78.4 mita. Kwa hapa ikaenda kapiga maji hapa, kuna maji pata. Sasa ikasikika ile pata, a splash baada ya sekunde ngapi? 4.24. Sasa anasema kwamba find the velocity of sound in air, tafuta speed ya sauti in air. Speed ya sauti utaipataje? Maana yake speed ya sauti utaipata kwa muda iliyotoka hapa kufika hapa sauti na distance hii, au ehe, so distance ni nani hii? Lakini wakati inadondoka inabidi tutafute muda wa kudondosha kutoka inadondosha jiwe nti, maana yake is heard hii hapa after a stone is dropped. Kwa muda wakati inadondosha nti hadi kusikika ilikuwa ni dakika nne, I mean sekunde 4.4 seconds, sawa? Ehe. Alafu manake kama ilienda, manake ilifika ikagonga, ndo sauti kutoka ilipogonga ikarudi juu. Kwa wakati inarudi ndo ukasikia. Kwa hiyo inamaanisha inabidi tutafute muda wa kutoka hapa jiwe hadi kufika kwenye maji, ambapo muda wa kutoka hapo tunaweza kupata kutoka kwenye Newton's second, eh? Yes, second inaweza kutupatia time. Wow. Second na first ndio zinatupatia time by the way. Maana yake tutasema second equation maana yake tutasema s sawa sawa na ut plus a half a t square, lakini hapa ulidondosha hivi ilikuwa from static kwa kufika pale muda, maana yake itakuwa hii u initial velocity inaisha. Kwa this is the height itakuwa ni sawa na 2, maana yake itakuwa ni a half g t square. Kwa kumbe kupata time itakuwa ni probably 2 h over g alafu square root. Au hiyo ndio itakuwa tumepata time. Ufutio uko wapi? So maana yake hapo tutakuwa tumepata time. That's how to get the time now. Ehe. Sasa kama tumepata time by the way ni 2hg, maana yake tutachukua calculator yetu tutafute, tutasema height yetu ni height ya kisima ambayo time itakuwa ni sawasawa na square root ya ngapi? Ya mbili times height ya kisima ni 78.4 meters, lakini tutagawa kwa 9.8 na root, kwa time itakuwa sawasawa na ngapi? Ya kutoka hapa hadi kufika pale kwenye maji, maana yake itakuwa ni sawasawa na mbili mara 78.4 alafu nagawa kwa 9.8 9.8 alafu nagonga root ya answer unapata ni nne. Kwa time itakuwa ni sawa sawa na dakika sekunde 4 kamili hadi kufika pale kwenye maji. Kwa hiyo ili tupate sekunde ambazo sauti imetoka pale kwenye mpigo nti hadi kufika juu kwenye sikio, maana yake itakuwa ni kuchukua ule muda wote wa tangu kudondosha hadi kusikia sauti, utoe ile tu ya kufika pale kugonga nandi, maana yake tutapata kumbe hiyo muda wa sauti ambayo imetravel itakuwa ni sawa na 4.24 kutoka juu hadi chini na kurudi kwa sauti na kutoka pale kufika tu pale, maana itakuwa ni nne au kwa maana yake kumbe time itakuwa ni hii kutoa hii, maana yake itakuwa ni hii hapo ni 0.424 au kwa maana yake kumbe muda wa kufika hapa, maana muda wa kutoka hapa sauti kufika hapa ni 0.24. Kwa hiyo kumbe time itakuwa ni 0.24 sekunde. Kwa maana yake tukitafuta velocity ya sauti, maana yake distance iliyo travel, lakini kwa huo muda, maana kutokea imegongwa hadi kufikia pale distance ni 78.4, lakini wakati inarudi sasa sauti ilitumia muda gani? 0.24. Maanake that's the speed, maanake itakuwa 78.4, lakini tutagawa kwa 0.24, maanake tunapata 326.6 326.67 au hiyo ndio tutakuwa tumepata meter per second. Don't forget the units per second, meter per second. Okay, hiyo ndio itakuwa time yetu. Tuhamie swali la 76. The velocity of the sound in hydrogen is 1224 meter per second. So what is the velocity of sound in the mixture of hydrogen and oxygen containing four parts of hydrogen by volume, lakini pia na one part ya oxygen Manake by volume, lakini anasema assume the density of hydrogen to be 1 and that of oxygen to be 16 units. Anatuambia mnyama hapa, anatupatia yeye, mwangalia hapo maswali kama haya, eh? Maswali kama haya utayapata kwa kusekwa tu, yanakufungua akili, unakuwa unafikiria, sio unakaa kiboyaboya. Ah, twende hapo. Una velocity ya sauti ya hydrogen of sound in hydrogen ambayo ni ngapi? Ni hapa hapo. Kwa kwenye hydrogen velocity ya sound in hydrogen ni sawasawa na ngapi? Ya sound in hydrogen ni sawasawa na 1224 meter per second. Alafu anasemaje? Anasema what is the velocity of sound in a mixture of hydrogen and oxygen? Anauliza je, kwenye mixture kama oxygen na hydrogen vitamixiwa, speed itakuwaje kwenye mixture? Itakuwa ya oxygen na hydrogen itakuwaje? Kama kwenye hydrogen tu ni hii au? Mm-hmm. Kwa anasemaje? Kama content anayokupatia manake zile data sasa anazokupatia ndio unajua kwamba ni related na speed. Yeah. Ushaona? Kwa manake ametuuliza kwenye mix ya hydrogen and oxygen. Shwa. Haya. Ambapo hiyo mixture ina contain four parts by volume of hydrogen. Kwa manake ratio ya volume iliyomo content ya hydrogen kwenye hiyo mixture, manake kama hii ni mixture ya oxygen na hydrogen, basi anatuambia kwamba parts by volume, manake volume ya hydrogen humu ni sawa sawa na nne, alafu and one part of oxygen by volume, manake in terms ya volume oxygen ni 1. Ehe, alafu anatuambia assume the density of hydrogen, density ya hydrogen kwenye hiyo mixture ni bei gani? Ni moja. Ehe, alafu and that of oxygen to be, manake density ya oxygen kuwa 16 units. Kwa anatuambia nini? Anatuambia tutafute humu, au tunajua hapa kama tumepewa ma density na density tunaweza tukapata in terms of tunaweza tukapata velocity in terms of sasa hapa in terms of velocity in terms of density, ambapo tunajua kwamba velocity na density vina uhusiano gani? They are inversely related by the way by the square root, au sababu velocity ni sawa sana bulk modulus of the density, au pressure something like na over the density. So meaning they are inversely related. Kama they are inversely related, this means ni kwamba velocity ya hydrogen ya mixture yetu ya oxygen na D itakuwa ni sawa sawa, tukigawa velocity kwenye hydrogen itakuwa ni sawa sawa na square root ya, manake huku tutakuwa na density ya mixture kwa sababu ya inversely related, huku tutakuwa na density ya hydrogen by the way. Manake hapa mchawi huyu tunaye tayari ndio huyu hapo. Density ya hydrogen tayari tumeshapewa, ametuambia kwamba the density, assume the density of hydrogen to be 1 unit. Kwa hiyo huyu tunaye mchawi ni huyu mixture, na tutafute density ya mixture. Sasa density ya mixture tutaipataje? Density ya mixture kama tumeshapewa parts hizo, maanake tunaweza tukampata. Tunaweza tukasema total mass over who? Over the total volume. Tunapata density. Maana yake tusemaje sasa density? Density total mass ni nani? Mhm. Tuna mass, hatujapewa masses. Hapa tutumie nini? Okay, haya tunaweza tukawa na volume hapo. Volume na density tunazo za parts zote mbili, oxygen na hydrogen. Kwa density ya I mean hapa itakuwa ni density ya hydrogen times the volume ya hydrogen, maana yake ni mass. Ehe, na plus density ya oxygen lakini times the volume of oxygen. Maana hii ndio itakuwa total mass ya mixture, alafu nitagawa kwa volume ya hydrogen plus volume ya oxygen. Maana hiyo napata total density, ambapo nitasemaje? Density ya hydrogen ni bei gani? Density ya hydrogen ni moja, lakini nazidisha kwa ngapi? Kwa density ya kwa volume. Volume ya hydrogen nimepewa ni nne, ehe, alafu volume ya oxygen na plus volume ya density ya oxygen ni 16, lakini na plus nazidisha kwa bei gani? 16. Volume ya oxygen nimepewa ni moja, alafu nagawa kwa volume ya hydrogen nimepewa ni ngapi? Volume ya hydrogen nimepewa ni nne, na plus ngapi? Volume ya oxygen ni moja au nachukua calculator yangu hapo naingiza hizo value ili niweze kupata the density au manake itakuwa ni nne Nne lakini na plus 16 ambayo itakuwa ni 20 na gawa kwa ngapi? Kwa tano. Oh, kumbe density itakuwa sawa sawa na nne. Kwa kumbe density sasa ya mixture itakuwa ni sawa sawa, naendelea huku chini, density ya mixture itakuwa ni sawa sawa na nne final. Kwa maana yake kumbe sasa volume, I mean velocity within the mixture itakuwa ni sawa sawa na hii hapa itazidishwa huku ambayo ni bei gani? 1224, ehe, nazidisha kwa density ya hydrogen. Where is the density of hydrogen? Density ya hydrogen ni moja tumepewa. Ehe, density ya hydrogen tumepewa ni moja, lakini tunagawa kwa density ya mixture tumepata ni bei gani? Ni nne. Kwa hiyo tunaweka nne hapo. Kwa maana yake tunaingiza kwenye calculator yetu. God damn it. Moja gawia nne shwa, alafu inagongwa root ya answer shwa, alafu inazidishwa kwa 1224 shwa, maana unapata 612. So this is 612 mita per second. Kwa kumbe spidi ya sauti kwenye mix ya hydrogen na oxygen itakuwa ni hii hapa. Au? Okay, hapo tumaliza swali la 76, hem tuende swali la 77 pale. Tuende swali la 77, let's shift the camera. Chap chapu. Hapo safi eh? Swali la 77, two wires are parallel and one is direct above the other. Kwa anasema each has the length ya ngapi? Ya 50. Haya, una nyaya mbili. Una nyaya mbili hapa, nyaya zako mbili shwa. Ehe, na nyingine shwa. Wanasema are parallel and direct above each other. Each has a length ya ngapi? 50. Kwa zote zina length ya 50 50 sentimita hapa hadi huku. Kwa anasemaje? And the mass per unit length of hii hapa, however the tension in a wire A ni hii hapa. Kwa let's say hii ndio wire A, tension kwenye wire A ni sawa sana 600 Newton, lakini anasema mass per unit length zote zina the same mass per unit length, each has the mass per unit length, ambapo mass per unit length yao ni 0.02. Hii ni sawa sana mu au for A na for B, manake zinafanana. Mu ya A ni sawa sana mu ya B au kwa anasemaje? Anasema kwamba and the tension in wire B, kwenye wire B hapa hapo tension yake ni sawa sawa na 300 Newton. Kwa what is happening, man? Anasema kwamba the transverse wave pulses are generated simultaneously, zikatengenezwa wave kwenye hizo nyaya. Alafu anasema one at the left end wire A, moja kwenye kushoto huko hapo hivi kwenye A hapa pulses zikaanzia huko hapo generated simultaneous and one at the right hand ambayo ni B hapa, manake pulses zikawa zinatokea huku kuja huko hapo, unyama ni mwingi. Kwa anasema kwamba the pulses travel toward each other, hizi pulses zikawa zinaenda hivi au sasa anakwambia how much time does it take until the puzzles pass each other? Je, itachukua muda gani mdogo wangu hadi zije puzzles zipishane? Au unaona hayo maswali ya kibabe. Sasa yanakufanya unafikiria, you think about it. So think kwa anachotambia nini? Anatuambia tutafute muda ambapo hizi zitakuja zikutane. Je, zitakutania hapa au hapa au hapa? Lazima tuassume a point in distance ili hiyo point, maanake tukishai assume we can now get the time to that point ambapo watakuja wakutane. Haya, tuone hapa. Manake hii let's say wamekutania hapa ambapo let's say distance traveled kutokea hapa hadi hapa, kwa sababu zote ni length moja, manake kwa A hii iwe x au distance traveled lakini A x au tuanzie huko au kwa hapa kwa A hapa shwa shwa, manake hii inatokea huku, alafu kwa B manake itakuwa ni kama wamekutania hapa somewhere au manake time ambayo wamekutania hapa au manake huyu atakuwa ametravel distance 50 kutoa x, kwa sababu hii hapa itakuwa ni x, sababu the same length au. Kwa maana yake tukisema tutafute time atakayokutana, time inaweza ikawa ni x over the velocity, kwa sababu speaking about the time, time itakuwa ni distance traveled over velocity. Kwa maana yake distance traveled kwa A maana yake itakuwa ni sawasawa na x over speed ndani ya A, kwa sababu tension wanatofautiana, lakini pia hiyo time itakuwa ni the same na huyu au Kwenye B, lakini kwenye B maanake distance traveled itakuwa ni 50 kutoa x, 50 kutoa x, lakini velocity ya B. Kwa hiyo ndio tunaweza tukapata time by that way. Ehe, kwa huyu tunaweza tukamtumia huyu au huyu. Haya, hizi speed tunaweza tukazipata by the way kwa sababu ametupatia tensions na ametupa mu hapo. Kwa maana yake kwa mfano hapa inabidi tuzitafute hapa direct, tuzitafute tuache kuzunguka. So VA itakuwa ni sasa na tension over nani over mu au ambayo itakuwa ni sasa na nani tension tunaingiza kwenye calculator. Tension yetu ni ngapi? Ni 600 600 600 over nani mu yetu ni 0.02. Alafu VB itakuwa ni sawa na nani na square root ya nani ni 300 300 lakini kwa nani kwa 0.02. Hii speed yake ni bei gani? Ah, nachukua calculator yangu somewhere here. Shwa. Nachukua naingiza hapa value zangu, naingiza kwa 600 600 nagawa kwa 0.02 mbili. Shwa, alafu nagonga square root ya answer. Shwa, napata ni 173.21 mita per second. Alafu huyu napata ni 300 kugawa kwa 0.02 shwa, alafu nagonga square root ya answer napata 122 point 47 47 then 5 meter per second. Hapo nimepata VB na VA hapo. Sasa kutokea hapo naweza nikasema okay, hizi ni velocities. What is x? X sijampata au x bado ananitia uchawi. Naweza kumtafuta nikakompea hii na hii au ambapo nitasemaje? Nitasema hapa nikigawa kwa x manake hii apande huku huyu awe hapa ili to make the subject au manake tuki make the subject hapa what happens itakuwa ni VB over VA itakuwa ni sawa sawa na 50 over x lakini na minus 1 au manake unagawa hapa chini ukigawa, so what happens, nini ambacho kitatokea? VA minus gawia VB, maanake tuchukue VA, I mean VB minus gawia VA, ambapo tulipata ni bei gani? Jibu tulipata 122 ndio hapo. So tutagawia 173 173 point ngapi? Point 21. Tumegawa hapo tumepata yep, 0.707. Alafu tunakuja tunajumlishia moja shwa, kwa tutapata ni 1.7. Kwa hiyo tumepata 1.7. Kwa hiyo tutasema kwamba kwa hiyo tulichopata ni 50 over x ni sawa sawa na 1.707. So from there manake x tunaweza tukampata tukamleta huku ukachukua 50 kugawia answer, manake unapata 29.3 au pointi mbili tisa. Hiyo ndio inakuwa ni nini? Hiyo inakuwa ni x. Kwa kumbe x tuliyoipata hapa hadi sasa hivi, where is ufutio x hadi sasa hivi tuliyompata hapa ufutio, where is x? Maanake tunaweza kusema x hadi sasa hivi tuliyempata, manake x ni sawasawa na 29.29 mita. Kwa kumbe kama tumepata it is in centimeters eh? It is fucking centimeters. God damn it. So what is this, bro? Ah, okay, it was in meters. Okay, it was in meters. Yes, hakikisha units zako zinaendana. Kama umetupatia in centimeters, we should convert it. Huh? La sivyo tunapata madudu. So from there, tunaweza tukaendelea kwa sababu it's 50 meters, hii ni newtons. Kwa sababu zile newtons zile ni kilogram per meter. That's good. Nilijua wametupatia in terms of centimeter. So let's go on, my man. So from there maana tukishapata x, maana tunaweza kupata time sasa, kwa sababu time itakuwa ni sasa na x over who? Over VA. Maana itakuwa ni nini? Speed ya VA ni bei gani pale? Ni 173 au point mbili, alafu distance ni ngapi tumepata? Ni 29.29, alafu tunagawa kwa 173 pointi mbili moja. So hiyo itakuwa ni ngapi? Nagawa kwa 173.21 shwa, maanake napata ni 0 point, time ni 0.169 seconds. That's all about the time. Hiyo ndio kuhusu time.
Okay, so tunaweza kwenda swali la 78 pale. Tuhamishe kamera, ishe kamera, ishe kamera, swali la 78. 78 hapo sawa. Haya, tunaendelea. Swali la 78 anasema kwamba to measure the acceleration due to gravity on a distant planet, an astronaut hangs mass ya ngapi? 0.055 kilogram. The ball from the end of the wire, the wire has a length ya 0. Point. Kwa hiyo bana, kuna mshikaji mmoja anataka kupima acceleration due to gravity kwenye planet fulani iko mbali sayari au vipi? Eh? Sasa alipokuwa anataka kupima akaobserve kitu gani? Akaobserve, akachukua waya akauning'iniza. Alipouning'iniza hangs hii hapa kilogram ball, akachukua waya akaufungia kampira kenye mass ya 0.055 kilogram. Ehe, waya huu hapa au alafu akauning'iniza. Kwa sababu from the end of the wire kule chini akauning'iniza akafunga kampira kwa haka ni kampira au kwa anasemaje? The wire has a length hii hapa. Ehe, huu waya ulikuwa na urefu wa 0.95 mita. Woo, woo. Hapo au kwa anasemaje? And the linear density ya ngapi? Ya 1.2. Kwa huu waya ulikuwa pia na linear density ya 0 ya 1.2 times 10 negative 4 kilogram per meter. He, anasema using the electronic equipment, kwa kutumia ka kifaa ambako ni ka elektroniki akapima time for transverse puzzle, akapima kuna wave fulani ambazo zimetravel kwenye huo waya, akapima kwamba zimepita kwa muda gani, au akagundua kwamba puzzle zinapita kwa muda ambao akatoa time ni sawasawa ni 0.016 seconds. Sawa? Kwa sababu the mass, yeah, measure the mass of the wire is, anasema kwamba the mass of the wire, aka assume the mass of to assume kwamba the mass of the wire is negligible compared to the mass of the ball, kwamba huu wire hauna mass yoyote ambayo inaongeza hapo kwenye hizo puzzle, kwa sababu mass ikiongezeka tu maana yake inabadilisha the puzzle compared to the mass of the ball. Au hii ni mass point length au so anatuambia to determine acceleration due to gravity g. By the way, g tunaweza kumpata wapi? Wewe cha kwanza unaanza kujiuliza, je, g mimi naweza kumpata wapi in terms of waves? Maana tunaweza kumpata hivi kama tuna tension na tuna mu, au tunajua speed itakuwa ni sawasawa na square root ya tension lakini over mu. Na kwa sababu amening'iniza, maana yake tension yetu waya ukiwa umening'inia hivi, maana yake mg ndio inatupatia tension. Kwa maana yake kumbe v itakuwa ni sawasawa na nini? Na mg square root lakini over who? Over mu. So g tunaweza kumpata au maana yake tutasema ni v square. What is v? Velocity tunayo kweli? Do we have the velocity? No, but we have the length. Length na muda wa puzzle tunazo. Kwa puzzle kupita kwenye hiyo length maana yake tukapata velocity, okay? How do we get the velocity? Maana yake velocity itakuwa square lakini sawa sawa na nini? Na mg over mu. Ehe. Twende hapa, maana yake velocity tunaweza kumpataje? Velocity by the way, kwa sababu inapita kwenye huu waya, time yake tunayo na tuna length ya waya, length over t. Maana yake what is the length? Length ya waya tumepewa ni 0.95. 0.95 lakini katika muda gani inayopita? Inapita katika 0.016 seconds. Sawa? Maana yake velocity yetu itakuwa, where is my calculator? Check out my calculator, maana yake itasema kwamba 0.0.95 nagawa kwa 0.016. Shwa, maana yake nitakuwa sasa na 59.33 point tatu, hizi chaki vipi? Pointi tatu 375 au ha? Hiyo ndio velocity au maana kutokea hapa sasa velocity square times mu alafu tutagawa kwa mass ndio tutapata sasa na g. Ehe, kwa velocity yetu tuna square alafu tunazidisha kwa 1.2 ambayo ni mu 1.2 exponent negative 4. Yes, god damn it. Yes, exponent 4 alafu tutagawa kwa mass. So mass yetu ni bei gani? Mass ya kale ni yaka au nataka kwa 0.055. Maana tunapata sawa sana 7.69.
Kwa kumbe G kwenye hiyo sayari ambayo astronaut ataona itakuwa ni 7.69 meter per second square. Meter per second square. Okay. So let's move on, my man. Tuhamie swali la 79 pale. Tuhamie swali la 79 pale. Tuhamie swali la 79 somewhere here. Swali la 79. Shift this here. Okay. Haya. 79 anasema kwamba two wires A and B are made of the same metal, equal lengths. Yes, zina length zinazofanana, material the same, manake ni metal the same. Alafu anasema with diameter in the ratio ya hii hapa 7 kwa 4. Kwa kuna nyaya mbili ambazo ni A na B, A na waya B. Hapo waya A na waya B zimetengenezwa na the same metal, manake same metal na equal lengths, manake length A ni sawa sana length B na ni sawa sana length, lakini pia mass per unit length ya A ni sawa sawa na ya B ni sawa sawa na mu au ehe. Kwa anasema lakini diameters, ratio ya diameter with the diameter in ratio ya, manake kumbe diameter ya A over diameter ya B, sababu ni A and B, ratio ya diameter itakuwa sawa na 7 ya 4. Ehe. Alafu anasema when set into a transverse vibration give notes whose frequencies are nne kwa manake kama zitasetiwa kwenye vibration kweli hizi nyaya zitatoa frequency ambapo ratio ya frequency ya A kwa frequency ya B itakuwa ni sawasawa na 4 ya 5. God damn it, eh? Kwa anasema 4 ya 5. Hiyo ni ratio ya frequency. These notes are brought into what? Hivi nimeandikaje? Into unison. Au nikwambia ukiona unison, what does it mean? Unison or to be in phase or the same. Au so unison mean they are in phase. So when the tension in B is reduced by 15 Newton, find the tension in A. Kwa hiyo natakiwa tafute tension in A and the original tension in B. Kwa hiyo tunatakiwa tafute tension kama tension itakuwa reduced in B. When the swali sasa ile hapa kuanzia hapa. When the tension in B is reduced by 15, find the tension in A. Kama itapungua kwa 15 tension ya B itapungua kwa 15 Newton, tafuta tension ya A itakuwaje, lakini pia tafuta original tension ya B. Au let's come up kwenye data alizotupatia ili tuone namna gani tunaweza tukazipata. Kwanza tutabidi tutafute mahusiano ya frequencies na hizi zote alizotuambia, tuone zinahusianaje, tuone kama tunaweza tukapata in relation. Maana tutasema what is the frequency by the way? Frequency itakuwa ni sawa sawa na kitu gani? So talking about the frequency ni sawa sawa na square root ya 1 over 2 L kwenye wire, alafu itakuwa ni tension by the way over who? Over mu, ambayo huyu mu tulijua mu ni sawa sawa na nini? Sawa sawa na mass. What is mass by the way? Mass is density times volume. What is volume? Area, length over nani? Mass point length. So ni sawa sawa na density area au kwa density area. So what is the area by the way? Ni pi d square over 4 au times density. Kwa maana yake that would be itakuwa inatakiwa kuwa hapa. Kwa maana yake speaking about the frequency, tuone mahusiano ya diameter, frequency na tension. Maana yake itakuwa ni sawa sawa na length zinafanana kwa ni 2L, lakini itakuwa na tension square root ya tension mu by the way atakuwa ni sawa sawa na kile kitu, maana yake ni square root ya pi d square over 4 density. Shwa shwa manake hiki kitu chote tunaweza tukakitoa nje hapa sasa, tukasema hiki chote ni k, ila d akiwa amebaki, manake akiwekwa square root manake atatoka nje, ni sasa let's say hii ni k, alafu square root wa t alafu va d. Hiyo ndio mahusiano ya d frequency na t. Hii yote hii inaobaki pi 4 2 L kwa sababu L ni constant, LA sasa na LB kama alivyotuambia, density imetengenezwa na the same material, so what happens, manake itakuwa ni constant hapo. Kwa mahusiano kumbe ambayo tunatakiwa hapa kuyajua Kwanza kabla tuja move popote, ili tuone itakuwaje, manake itakuwa ni sawasawa na K, frequency itakuwa ni KT au hayo ndio mahusiano ya frequency na diameter by the way. Kwa frequency itakuwa ni sawasawa na K lakini kwa T over D, D akiwa hana root sababu anakuwa ni D square. Kwa hiyo mtutafutie ratio kama je tunazo mbili, maana yake DA DB au yes, god damn it. Kwa hiyo tukiwa na hizi mbili, maana yake kama tunatafuta maana yake for A kwa B, maana yake itakuwa ni sawa sawa, huyu atapanda juu, maana yake itakuwa ni DA over DB, lakini kwa sababu ni B root itakuwa square root wa T tension wa A wa B, I mean, sababu ni direct proportional kwa tension wa A up direct proportion. Kwa speaking about that, maanake tukisquare kumbe tukisema tutafute mahusiano tulionayo ni D na huyu frequency kwa frequency, so tunaweza kutafuta mahusiano ya tension na hao wengine. Je, ratio ya tension itakuwaje? Ratio ya tension maanake TA over TB, tukita square tu, tukisquare value huku tukisquare value hii, ratio ya FA kwa FB ni 4 ya 5, kwa hiyo itakuwa square sawa sawa na kitu gani? Mm-hmm. Hii ya D diameter ya A kwa B. Mm-hmm. Maana yake diameter ya A kwa B, A kwa B itakuwa ni 7 kwa 4 square, kwa hapa ndio itakuwa sasa na TA over TB hapo safi au? Kwa maana yake, so what happens, inabidi tuingize kwenye calculator ili tupate ratio ya TA TB. Kwa kumbe TA over TB ili tupate ratio pia ya tension ili tujue how can we do this. Tension wa A kwa B maana yake itakuwa ni sawasawa na 4 kwa 5 shwa, alafu ana square shwa, alafu tunagawia 7 kugawia 4 akiwa na square shwa, tunapata kumbe ratio yake ni bei gani? Ya, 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 ya. Mama, mama, mama. Yeah. Haya, nne, twende hapo. Nne kugawia tano. Tuchukue haraka haraka square root, ngoja tuweke mabano, alafu nne ya tano nagonga square safi, alafu nagawa kwa mabano saba ya nne square shwa. Mm-hmm. Kwa hiyo ni sawasawa na kusema 256 over 1225 hapo safi. Ehe. Ah, hiyo ndio ratio ya hao wawili. Okay, so from there maanake tunaweza tukasema okay, this is ratio wa A wa B. Tumeweka vizuri? Yes, tumeweka vizuri A A. Ukikosea maanake tunakosa kwa nne kwa nne. Safi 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 safi, kila kitu kimekaa unyama. Sasa hii DA hii ni inverse related A, oh, tumegeuza. So kwa sababu hii kama itakuwa A, maanake A anatakiwa akae chini hapa A A, ehe, hapa atakaa B au A A B B, safi au kwa maanake hapa anatakiwa akae ni nne kwa saba, nne kwa saba, ambapo tutasema ni nne ya tano, nne ya tano shwa square shwa, ehe, tunagawa kwa nne ya saba ya saba square tunapata ni okay, tunapata ni value gani? 49 25. Wo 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 wo, 49 ya 25. You be keen by the way, natakiwa kuwa makini, la sivyo utazingua, la sivyo utazingua. So DA hapo imekaa safi au? Mm-hmm. So kutokea hapo manake tumetafuta ratio sasa ya tension na tuna ratio za diameter na ratio za frequency ili tuweze kuangalia nini anachotuuliza sasa. Kama hizi mbili amesema kwamba zikija in unison, anasema kwamba whose frequencies ratio ni hapa. These notes are brought into unison when the tension in B is reduced into 15. Zitakuwa in unison, manake frequency ya A itakuwa ni sawa sana frequency ya B kama Tension itapunguzwa kwa 15. Mahusiano kati ya tension na hii hapa yakoje? Yako kwa huyu kutoa, au maanake itakuwa ni sawasawa na kusema ratio ya tension ndani ya square root, kwa sababu they are rated in square roots, itakuwa ni sawasawa na kutoa nani huyu tension hapa itakuwa ni K by the way, hii ni sawasawa na TA over DA na itakuwa ni sawasawa na K, lakini itakuwa ni T B tuliyokuwa nayo tension B, lakini utoe kwa 15, maana yake over D, diameter ya D ya B. Kwa maana yake hapa hii ndo anachokiongelea kwamba ikiwa kama tension itapungua kwa 15 Newton ndio zitakuwa in unison. Kwa in unison maana yake frequency wa A sasa na frequency wa B. Aha. So maana yake kutokea hapa anatuambia kwamba find the tension in A. Je, tension ya A itakuwa ni bei gani kama hapo imepungua kwa hii hapa? So tunaweza tukarate tukasema okay, so if this and this are equal, maana tukaipata hii ratio ya diameters hapa kama itakuwa imepungua kwa 15. So let's do this. K na K watakuwa wameisha. So from there tunaweza tukasema DA DB pale wanaweza kagawika, hapa itakuwa ni DA, hapa itarudi huku itakuwa DB, alafu over DA. Hii itakuwa ni sawasawa na square root, manake tukisquare hii ile root inaisha, kutabakia na TB kutoa 15 over TA. Katika hiyo condition TA tunampataje? DA, DB kwa DA hii inajulikana. Diameter ya DB kwa DA ni saba, maanake itakuwa ni nne, imeinverse nne kwa saba. DB unakuwa makini kwenye kuziweka kwa sababu hizi ratio ukigeuza tu maanake unakuwa umekosea swali, umetunga swali lako. So maanake itakuwa nne ya saba. So tunachukua nne ya saba, nne ya saba, maanake itakuwa ime DB over DA, maanake itakuwa ni nne ya saba na square answer itakuwa 16 46. Ehe, yes, 16 46. Kwa value yetu hapa itakuwa ni 16 kwa 49 ni sawasawa na TB over TA, lakini kutoa 15 over TA. Kwa what happens? TBTA tunaijua, TBTA tension over TBTA tulishaipata hapa, au ratio ya tension ya TB kwa TA, manake hii unaona inatakiwa kuwa inverse ili iendane pale, kwa manake una inverse inakuwa TB over TA ambayo itakuwa ni 25 kwa 49. Kwa manake itakuwa kumbe kupata TA by the way itatakiwa ije 16 over 49 hii tutoe TBTA, manake huyu hapa mfate ili tupate hii TA au. Ehe. So from here hizi naweza nika cancel hapa nikafuta vizuri kabisa, nikafuta vizuri kabisa, nikasema okay. Kumbe sasa naweza nikasema hii maana yake itakuwa ni TBTA, maana yake ni tuna TBTA TATB, maana yake itakuwa ni 25 over 49, lakini nitatoa huyu aje huko atakuwa 15 over TA. Ehe, nitatoa 16 over 49. Ehe, kwa hiyo itakuwa ni bei gani? Itakuwa ni sawasawa na kusema 25 ya ngapi? Ya 49 tunatoa answer, maanake itakuwa ni sawasawa na tisa, itakuwa sawasawa na tisa sana tisa ya 46, 49 mama, 49 hapo safi. Kwa hiyo tutasema kwamba ehe, huyu manake ni sawa sana kusema huyu azidishwe pale, au kwa manake ni sawa sana kusema tu inverse answer kwa TA na inverse answer napata hii hapa, manake nimegeuza. Kwa hiyo nitazidisha mara 15 value insha, manake napata sawa sawa na kitu gani? Sawa sawa na 245 over 3 Newton. Hii ni tension ya A, hiyo inakuwa ni tension ya A. Kwa anasemaje? Anasema kwamba find the tension in A and the original tension in B. Tutafute tension pia iliyokuwepo kwenye B. Ehe, manake TB tutampataje? TB Ila angesema tension ya sasa hivi ya B, maana yake ingekuwa ni kutoa 15 au original tension, maana yake itakuwaje kama tayari una TA au maana yake unazidisha hapa au maana yake ita inverse, maana yake TB by the way kutokea hapa, maana yake unaweza kusema ni sawa sana na bei gani itakuwa sasa ukiinverse, maana yake ni sawa sana kusema TA alafu times 25 lakini over 49 au ehe. Kwa hiyo hapa jibu tutazidisha mara 25 alafu tutagawia 49. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na kusema ni 120. Kwa kumbe TB itakuwa ni sawa sawa na 125 over 3 newtons. Hizo ni tension, kwa lazima zikae in terms of Newton. Okay. That's how we do, my man. That's how we do. Nadhani umeona how to think about. So unafikiria kwamba alichoniuliza ni hiki. Kama ukioni vizuri unatafuta kwanza relation. Kwa hiyo kutokea kwenye relation ndio unaweza ukaangalia hapa naweza nikavuta hivi, nikavuta hivi, ila swali la physics hausolve kwa macho. Akisha you test your issues eh. Una test zile anazokuambia, anakuambia hivi na hivi hivi na hivi, structured questions kama haya. Aha. Okay, so tuamie swali la 100 la 80 by the way. Tuamie swali la 80 pale. Swali la 80. Mhm. Ah, tuendelee hapo swali la 80 nasema kwamba drawing shows the frictionless inclined plane here. Paul. Alafu anakuambia and the pulley of two blocks connected by a wire. Kwa hiyo na matofali mawili kwenye inclined plane, ambapo inclined plane hii hapa ina pulley na ina matofali mawili ambayo yameshikishwa na waya. Kwa anasema kwamba wire and remain stationary, imeshikishwa na waya alafu yakasimama yakawa yameganda tu, maana yake there is no any acceleration ambayo ina affect G au kwa kama kwenye kesi kama hiyo, maana yake ikiwa imesimama na maana yake it is at equilibrium. Umesoma Newton by the way. So maana yake kwa mfano kwenye kesi kama hiyo tukitafuta the forces, maana yake utakuwa na tension. Kabla hata hujamaliza swali kulisoma, na tayari umeshajua namna ya kudemonstrate kwamba tension itakuwa ndo sawa sana M2G. Maana yake that's equation number 1. Unaweza kutengeneza pia kwa huyu, maana yake huyu itakuwa ni M G sin wa 30 bila shaka, maana yake M1 au kwa maana yake kumbe T hii tension kwa sababu ni kamba moja au itakuwa ni sawa sana M2 M, I mean M1 G sin wa 30. Hii ni ya pili. So speaking about that, tuendelee sasa kusema a transverse wave of a wire has a speed hii hapa. Maana hii wire kama itakuwa na waves, hizo waves zitakuwa na speed hapa. Neglecting the weight of the wire, kwamba wire hauna weight yoyote. Maana ukiwa na weight, maana tayari ina affect pia tension. Unaweza kusema kwamba relative the tension, nasema kwamba weight, neglecting the weight of the wire relative to the tension. So if in the mass in the wire find the masses M1 na M2. Kwa hiyo tunachoambiwa sisi kutafuta ni M1 na M2. Okay. So nani mchawi? G tunaye, hizi sign zote tunazo. So what? Kupata huyu na huyu, maana mchawi ni tension. Au tension tutapataje kama speed tunayo tayari? Maana tension tunayo. Speed na mu, sababu we know about V ni sawa sana tension na nani? Na mu. So speak about the tension, maana itakuwa sawa sana V square lakini times mu. So tension itakuwa ni sawa sana bei gani? Speed tumepewa ni 75 by the way, square maana yake itazidisha kwa mu ni ngapi? Ni 0.025. Ehe, so unachukua calculator yako unaweka hapo value zako, maana itakuwa ni 75 square alafu unazidisha kwa 0.025. So 0.025 shwa, maana itakuwa 140. Kwa kumbe tension itakuwa ni sawa na 140.625 Newton. That's about the tension, bro. That's about the tension. Kwa tumeshapata tension sasa. Basi mass unaweza kuzipata. Kwa hiyo tension kama ni mass 2, maana from equation 1 mass 2 itakuwa ni sasa na 140 ambayo ndio tension 140.625, alafu tunagawa kwa nani? Kwa G. G ni nani? Ni 9.8, anajulikana huyo. So M2 itakuwa ni sasa na bei gani? Maana hapa mimi nagawa kwa 9.8 D. Chukua calculator yangu nagawa kwa 9.8, natoa value, maana itakuwa ni sana 14.3. Kwa kumbe mass yangu itakuwa sana 14.3 kilogramu. Au vinafunga. Alafu mass 1 maana yake itakuwa sasa na nini? Mass 1 probably maana yake itakuwa sasa na tension. Tension yetu tulipata ni ngapi? Tulipata ni 140 point ngapi? 625. Alafu nagawa kwa nani? G sin theta ambayo ni 9.8, lakini tunazidisha kwa sin ya 30. Ehe, maana yake itakuwa ni sawa sana kusema 140.625 tunagawa kwa 9.8, lakini tukimzidisha kwa sin ya 30 Manake tunakuwa tumeua shwe, inakuwa ni 28. Kwa itakuwa bei ni 28, 28.69. So manake 28.7. So it's approximately 20 ni sawa sawa na 28.7 kilogram. Kilogram. Hiyo ndo mass 1 na hii ndo mass 2. Au kwa unakuwa umepata the masses. Haya, tuambie swali la 81 pale. Tuambie swali la 81, 81. 81. 81 ni la gesi au? Hilo nilikuwa nimekuunganishia concept ya Newton, hii ngoja nikuunganishie concept ya gesi. Kwa hiyo PGM mtanisamee kama hujasoma kinetic theory of gases. By the way, nimefanya video nzuri sana ya kinetic theory of the gases, properties of matter. Properties of matter ni 30 tu. Nenda ulipie pale WhatsApp upate properties of matter, ujue how to relate, kwa sababu maswali kama haya hapa maana yake nakuchanganyia concept. Naweza nikakutana nako kama max 4 ukaziache kwenye paper 2. Haya, hebu angalia hapa, maana yake lazima ujue kinetic theory of gases. So solution. From there maana yake tusema kwamba tube open at both ends contains an unknown ideal gas for ngapi? Umepewa atomicity hapa au vipi? Alafu umepewa temperature. Shortest, ukishasikia angalia kwenye physics, angalia kwenye masuala ya tube, ukishasikia shortest length maana anakuambia fundamental ile ndogo kabisa, maana kama ni kwenye string shortest ni hii hapa au shwa shwa, maana kama ni kwenye closed pipe maana ni hii shortest, maana inakupatia kama ni kwenye open pipe maana ni hii, hii ndio shortest au hii ndio ya mwisho kabisa, fundamental ndio hii Kiswahili cha shortest tube au umeshaona bana. Kwa ufute uko wapi? Huo hapo hapo. Ah, tufute tufute. Kwa anakuambia bana, unamsikiliza anachokisema hapo swali, unamsikiliza anasema. Anasema shortest in which a standing wave can be set up with a frequency ya ngapi? Na hii hapa au turning fork has a length ya hii hapa mita. Kwa anasema kwamba find the mass of the gas. Kwa inabidi tafute mass ya gas, tafute mass ya gas. A tube open at both ends, maanake tuna tube kama hii hapa imefunguliwa kote. Humu ndani kuna mass, kuna gesi fulani yenye mass hapo, lakini hiyo gesi ina atomicity ametupatia ni 1.4 by the way. Temperature hapa ni sawa na 293 K. Alafu anatuambia kwamba shortest tube, maanake hii hapa kuna fundamental wavelength na kuna fundamental frequency, maanake this is the shortest wavelength. Kwa anatuambiaje? Na tunajua kwenye shortest wavelength what happens, my man, length ya tube, maanake length ya tube itakuwa ni sawa sawa na a half ya fundamental frequency. That's what is happening, my man. You know about that. You know exactly about that. Length always is just equal to that. Mm-hmm. For the shortest, maanake kwenye fundamental. So anasema katika temperature hapa anatuambia kwamba in which the standing wave can be set up with a frequency ya hii hapa turning focal has a length ya hii hapa au kwa maanake fundamental hadi hapa fundamental wavelength tunaweza tukampata kwa ngapi? Kwa sababu tuna length tayari ameshatupa length ya tube. Length ya tube kama ameshatupa, maanake fundamental tunaweza tukampata kwa ngapi? Kwa mbili times length ambayo ni 0.248 aliyotupatia au maanake mita au ehe. So from there maanake anatuambia to find the mass of the gas, lakini sasa tunajua kwamba speed ya gas ili tupate mass, maanake inabidi tuende kwenye speed hii, kwa sababu speed ni tension per mu. Maanake pale kwenye mu tunaweza kupata mass au, lakini pia tunaweza kusema bana, hii speed kwenye gas, kwa sababu tuna value za gas. Gas yetu huwa speed ni sawasawa na square root wa KT atomicity over mass. Hapa tunaweza kupata mass. Kama ukusoma kinetic theory of gas, ndio ukaangalia hivi. Maana yake kama ukusoma hii ni atomicity ni value ambayo ni 1.4 ametupatia hii K ni tunaita ni constant wa 25 tunaita Boltzmann ambayo ni 1.38 something. So temperature ametupatia hii ndio mass tunaweza kumpata. Maana yake kumbe V tunaweza kumpata kwa sababu pale frequency tunayo na wavelength tunayo. Frequency ametupatia ni bei gani? Ni sawa sana 294 Hz au kwa kumbe speed tunaweza kumpata kwa kuchukua hizi value. Hebu tuchukue tuingize kwenye calculator yetu hapa, mdogo wangu. Chap chap tumalize game 294. Tuzidishe kwa ngapi kwa mnyama? Mbili mara ngapi? 0.248. Ehe, maana itakuwa ni ngapi? Sawa sana 145.8. Sasa hivi hapa inabidi tumsquare hapa. Kwa hiyo nikimsquare hapa na msquare tip. Shop. Amenipa kanipa 21,000 da deki safi. Hapo kwa maana yake hapa, maana yake tayari nikiwa na v square hapa, nikiwa na v square alafu nachozidisha hapa, maana yake tu make the subject hii tupate mass. Kwa mass tumlete huku au by the way mass tumlete huku alafu huyu aingie huku kama square, maana yake itakuwa sasa na atomicity KT over v square. Ambapo itakuwa ni sasa atomicity ni nani?
1.4, tumepewa 1.4, alafu tunazidisha kwa K constant wa ni 1.38 times 10 exponent negative 23, constant wa 25 by the way, alafu tunamzidisha kwa temperature. Temperature ni ngapi? Temperature ni 293, 293, alafu tunagawa kwa v square au ehe. So v square tunayo hapa, tuna inverse, alafu tunazidisha kwa value zetu za hapo juu ni 1.4, lakini times constant wa 25, ambapo ni k kabisa times 293. Shop. Ehe, navunja 93, 94. Oh, ah, yes, 93. God damn it, that's cool. So kutokea hapo naingiza na kamata na nimetoa jibu tayari. Kwa mass ya gesi itakuwa ni sawa sawa, mimi nimepata 2.66 times 10 negative 25 nani kilograma. Safi kabisa. Oya, ehe. Tuame hapo, tuhamie swali la 182 pale. Ni swali la 182. Let's take our camera. God damn it, camera. 182. 182. 82 hapa. Safi. Hapo fresh. Let's wind up with this. Ah, imekaa vizuri hapo. Yeah, hapo imekaa fresh. So tunasema kwamba sonometer wire is stretched by hanging a metal cylinder of density ya F8. Alafu anakuambia kwamba at the end of the wire ndipo palipofungwa. Kwa sasa una sonometer wire in air eh? Sonometer wire solution by the way unafunga hapa, hii ndo sonometer. Sonometer kama mwijui sonometer, sonometer is this one eh? Twinti. Yeah, sonometer. Hivi madogo mnajua sonometer kweli? Au niwaletee pale sonometer ile pale? Ngoja niwaletee kidogo muione. Sikaekae kiboya. Eh. Ah, unaona sonometer? Sonometer sasa ndio hii hapa, au? Hii ndio sonometer. Eh, unasikia? Eh, inakuwa na huku ndo nafunga mass, hii inakuwa ni pulley. Pulley eh. Kwa ukifunga mass hapa inakaza huu waya. Kwa kulingana na uzito ndio mlio maanake ukiwa mzito zaidi huu waya unakaza hapa. Naona kanalia vizuri kama kagitaa. Hii ndio sonometer box. Na unafunga huko au nyaya hapa unaishikiza. Hizi unaona hizi hapa unaishikiza hapa nyaya. Haya. Hii ndio sonometer. Sasa anakwambia sonometer waya kama hii hapa sasa eh? Maana kuna vipinchi pinchi, alafu hapa imefungwa sasa sonometer wire imening'inizwa, cylinder ndio imeshikia hapa. Ila hii cylinder baada ya kuwa imeshika sasa hapa, kwa what happens? Tension hapa, maana hii cylinder uzito wake ndio utatupa tension. Weight yake mg. Hapo ndio itakayotupa tension. Kwa hiyo ile kamba itakaza kwa kiasi gani ndio itakavyotoa ile frequency, mlio, utamu wa mlio. Ngwidi ngwidi. Haya. Kwa anasema kwamba sonometer wire is stretched by hanging a metal cylinder of density ile pale. Density ni ya F8 hii hapa. Ehe. Anasema kwamba the end of the wire, mwisho wa waya huku ndio ikafungwa. Kwa hiyo fundamental note of frequency hapa, maana yake F note. Na ukishasikia masuala ya fundamental tu usisahau length ya half ya wavelength au safi kabisa. Kwa lazima kwa pale is sounded when the wire is plugged in kuti. Eh, umeona? Kwa frequency hapo ilisikika pale ambapo imepigwa. Ngoja nipige kidogo hapo sikie. Ah, God damn it, physics. So nasema kwamba it sounded when it's plugged, calculate the frequency of vibration. Tafuta frequency of the vibration of the same length of the wire when the vessel of water is pressed such that the metal cylinder is totally immersed in water. Sasa wakachukua kesi ya pili, hii frequency wakasema ilikuwa ni ngapi? 256. Eh, 256 hertz. Wakachukua kesi ya pili wakasema bwana, unajua nini? Tuchukue hii hapa tuwekee ndani ya maji. Kwa wakachukua tena ile sonometer kama kawaida na waya wake, ila hii cylinder hapa sasa hivi awamu hii kwenye sonometer box hapo wakawa wameiweka ndani ya maji totally immersed. Kwa so what happens, maana yake tension itapungua. Tension itapunguaje? Kwa sababu tension inaenda juu, alafu upthrust pia anaenda juu, au sababu weight itakuwa inakuja chini, So ule ukazo wa waya utapungua kwa sababu maji yanakuwa na upward force, yanairudisha, kwa hiyo yanaikata ile I mean tension ambayo ilikuwa ni weight au kwa maana yake. So what happens ni kwamba kama hapa frequency unajua relation yake, maana yake what's the frequency by the way? Frequency itakuwa ni sawa sawa na 1 over 2 L, lakini ni sawa sawa na tension over who? Over mu. Ehe, huyu tension, what's the tension, my man? Tension hapa kwenye hewa manake itakuwa ni uzito au weight. Tension hapa manake weight ndio sawa na tension, manake itakuwa ni weight ambayo ni mg, lakini m ni nini? What is m? This is the mass of the cylinder. What is m? Weight hii ni sawa na mg. Hiyo unaweza ukaifungua vizuri ukasema tension ni sawa sawa na density times the volume of the cylinder times g, ndio tension hapo. Sababu mass is density times volume of the cylinder. Kwa maana yake, by the way, frequency hapa maana yake itakuwa ni sawa sawa na nini? Na tension itakuwa ni density, lakini ni density ya nini? Ya cylinder. Alafu volume ya cylinder times g. Sasa ukiweka kwenye maji, what happens? Tension inapungua. Inapunguaje? Maana yake itakata, tension itakuwa ni sawa sawa na weight inaenda chini, lakini kuna upthrust anampunguza. Yaani kwa maana nyingine tension inaenda juu, tension plus upthrust wanaenda juu, lakini weight ndio inaenda chini. Kwa maana yake tupate tension, huyu atakuja huko anatolewa au? Kwa so what happens maana yake in terms of tension itakuwa ni sawa sawa. What is the weight? Weight tunajua ni density ya cylinder, volume ya cylinder times g. Lakini upthrust ni weight of the displaced water, na huwa displaced water ni sawa sana volume ya ile object hapo, lakini density inakuwa ya ile fluid kwa sababu upthrust is provided by the fluid. Kwa actually the weight is the same as the upthrust except the upthrust is the weight provided by it's a reaction. So they are equal in magnitude but the opposite direction. See here, maana yake itakuwa ni density ya upthrust, maana yake itakuwa ni density ya water, lakini volume ni ile ile ya cylinder, volume of liquid displaced, alafu G. Hapo. Kwa speak about the frequency ya sasa hivi sasa, maana yake frequency itakuwa ni sawa sawa na nani? Na density na 1 over 2L, lakini square root ya hapa over mu, lakini sasa hivi tension yetu hapa juu itakuwa ni density ya cylinder, itakuwa ni density ya cylinder kutoa density ya water, lakini times nani? Volume of the cylinder alafu G. Hiyo ndio itakayokuwa frequency ya pili. Au? So what happens, my man, here? Maana yake kama tunamtaka frequency ya pili baada ya kuwa tumeweka kwenye maji, kwa sababu anatuuliza kwamba calculate the frequency of vibration of the same length of the wire when the vessel is placed such that the metal cylinder is immersed in water. Kwa length inakuwa the same. Kwa hiyo nikichukua F2 nikigawa kwa F1, manake hii length ita cancel kwa sababu itakuwa ni 1 over 2L, kwa sababu length ni the same na length zinaisha, lakini nikigawa kwa hii square root ya nani itakuwa ni density lakini ya cylinder VCG over mu. Kwa mu na mu ataisha, huyu na huyu ataisha. So what happens, my man? What happens manake where is ufutio? Ehe, manake itakuwa hivi. Finally, kumbe kitu ambacho tutakuwa nacho ni hiki hapo. Manake hii tukigawia ile pale itakuwa na F2 pale itakuwa ni sawa sawa na 256 ambayo ndo F1, lakini tukizidisha kwa itakuwa ni density ya cylinder ambayo density ya cylinder ametupatia ni bei gani? F8, ehe, F8, lakini tutatoa density ya nani? Ya water ambayo ni buku kama kawaida, unajua buku, ehe, alafu tunagawa kwa nani? Chini anakuwa ni density ya cylinder ambayo umetupatia ni bei gani? F8, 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 F8. Au kwa tunakuwa tunamaliza F2 yetu itakuwa sasa na bei gani? Chukua calculator yako, ingiza value, utoe majibu upate max, utembee. Au kwa maana tunasemaje? Tutachukua ni F8. Ah, F8 kutoa buku. Eti nataka kuingiza F8 kutoa buku mwanangu. Si F7. F7 tunagaia ngapi? Tunagaia F8. Wa wa. Fresh hapo. Alafu tunagonga square ya answer. Shwe. Alafu tunazidisha kwa 256. Wa. Maana yake itakuwa ni 239. F2 itakuwa ni sawa sana 239.47 Hz. Hapo safi.
So hapo tunakuwa tumepata frequency ya pili ikiwa ndani ya maji. Hapo hapo fresh. Haya, twende swali la 80 ngapi? 83 au twende swali la 83. Let's shift our camera. Let's shift our camera, bro. It's God damn it physics.